Chanjo ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha, chanjo ambayo haina chochote kile chenye madhara kwa mifugo yetu.
Karibu na hii ni Bahi DC Habari.
Halmashauri yetu ya Bahi inategemea mapato yake, vyanzo vya mapato kutoka kwenye ufugaji na kilimo, lakini ufugaji unashika nafasi ya kwanza. Hili jambo la leo linakuja katika nia ya kuleta usalama wa mifugo yetu. Sisi leo hatuuzi ng'ombe China, hatuuzi ng'ombe China kwa sababu wenzetu wazungu, ili ale nyama ya ng'ombe yako ajue inavyopewaga chanjo, ajue inavyoogeshwaga, na awe ana hakika kwamba magonjwa haya ya ndigana, sijui kideri, sijui kitu gani, huwa hayako kwenye mifugo yako.
DC, ndugu zangu wafugaji, tunakwenda kufanya chanjo tatu. Chanjo ya kwanza itakuwa ni chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe. Chanjo ya pili itakuwa ni chanjo ya sotoka ya mbuzi na kondoo, na chanjo ya tatu itakuwa ni chanjo ya mdondo au kideri kwa kuku.
Tukaanze mara moja zoezi la uhamasishaji wa zoezi la chanjo. Tumeambiwa kuna soko kubwa sana la mifugo, lakini tunakosa yale masoko ambayo yanatija kwa sababu ya kutokuzingatia chanjo na ufugaji uliokuwa bora.
Nawaomba sana wafugaji wenzangu tujitokeze kwa wingi ili tuonyeshe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea ruzuku kwenye madawa ya chanjo ili tusiweze tukalipa pesa nyingi na tuweze tukapata faida zaidi na zaidi. Rai yangu ni moja tu, ninawaomba sana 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 tujitahidi tupeleke mifugo yetu ili iweze ikapata chanjo. Ndiyo maana ya sisi sote tumekutana hapa. Tumekutana hapa ili kila mmoja aweze kukumbushana majukumu yake, aweze kukifanya kile anachostahili kukifanya kwa ustawi wa mifugo yetu, kwa ustawi wa biashara yetu, kwa ustawi wa mapato yetu na kwa ustawi wa halmashauri yetu.